Alexander TV for professional update.
Kwani unaona wivu ya nani? Ashakuwa wako. Eh? Okay. Wow. Ya, kama unavyoona kabisa, unyama ni mwingi kabisa, mahaba ni ndindindi ya Fisi na Anita Queen. Leo ayau ayau yamekuwa, wanakwambia ni unyama zaidi sana.
Aine mwana, onange mano ya ole. Aine mwana, nyatanane tongobole. Okay.
Oya wanangu, inakuwaje? Nite Kiboko Big Daddy sio from Bana Ponga Family Full Bogat au Mr. Lee Lumikash. Okay, sina mingi ya kusema na sina budi ya kuongea maneno mengi. Anayetujua True Music, anayemjua Follow, anayemjua Young Fisi, basi afanye kitu tarehe 9 mwezi wa 9 2023 pale Bunagana. Kuna jambo lipo, kuna misaada inaenda kutolewa pale. Kwa hiyo anayenijua, wanaotujua sisi, akwenda kutufuatilia pale. Mimi sina mengi ya kuongea, amsikilize na dogo ambacho anataka kuongea kama kawaida. Nakubali sana eti dogo, waambie.
Tarehe 9 mwezi wa 9 kuna kitu kinafanyika Bunagana pale. Kwa hiyo tunaomba washabiki zetu wa True Music, wa mafansi wa Alexander, tunaomba kuna ka sherehe fulani katanoga pale. Okay.
Alafu mimi sitakuwa na budi ya kuongea mengi, mnajua nini? Watu anayejua Bana Ponga au anajua True Music asikose siku hiyo. Alafu ipo chini ya usimamizi wa Alexander Team kama kawaida, ndugu yangu, fanyeni tu kusubscribe, like, comment na kushare Alexander TV pamoja na True Music kwa jumla. Nakubali Mr. Lee Lumikash.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Zege. Yeah, chapa ilale. Wanakuambia ikilala utakuta imekauka. Na leo tuko na wanafamilia wa True Music, wana jambo lao na tutakwenda kulijua hapa soon shida ni nini na ujio wetu hapa, kwa nini tumekuwa hapa. Bro, mambo vipi?
Ashwari kaka.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mishe vipi?
Ah, sana. Ya unajua wapi sana leo na furaha. Ya kama kawa nipo vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeamka kwanza na furaha.
Okay.
Ya.
Bro, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mishe vipi?
Haya kwa poa tu.
Uko poa?
Ndio.
Naona sio wako na furaha, wewe uko vipi?
Ah, kawaida tu bro. Ya kawaida.
Kawaida sana.
Kama jinsi ninavyokuwa siku zote.
Una lipi la kutuambia sisi watu ambao tumekuja kutembelea?
Ah, nimeshukuru tu kuja kunitembelea. Ndio.
Okay. Oh, CO kama CO. Nadhani kuwa umetuambia kuwa una furaha. Una furaha iliyoje?
Ya ndio maana nimesema leo na happy na furaha kubwa. Ingawaje mimi sio mhusika sana kuongea sana. Kwa dogo tu angefunguka moja mbili tatu ili tuongeze mengine zaidi. Kwa dogo ana jambo hapo la kuongea ili aonyeshe watazamaji wetu kwa tuna kitu gani na tuna mipangilio gani zaidi. Yeah.
Yaani kuna jambo fulani kabisa linafurahisha.
Sana bro, unaona leo nimecheka. Yaani unajua kitu kipo kizuri sana ise.
E bana, wanafamilia True Music wanakuambia leo wana full happy zaidi sana, lakini CO kadokeza kitu fulani. Yes, si wa kuongea zaidi sana. Wa kuongea zaidi sana ni Young Fisi. Oh, kuna jambo lipi ambalo lipo zaidi sana linawapa furaha?
Jambo ambalo linampa furaha Follow.
Linawapa furaha nyinyi.
Ah, kifupi tu mimi si nikaficha, kifupi tu kosana na mke tu.
Eh?
Kosana na mke.
Kwa sasa una nani?
Na mke.
Una mke. Be serious, be serious Fisi, be serious.
I'm serious. Yeah.
Kwa sasa una mke.
Ndio.
E bana, kama unavyosikia kwa sasa Young Fisi ana mke. Yaani Young Fisi ameoa. Ni tangu lini? Tangu lini shemeji akaingia?
Jana.
Jana.
Ndio.
Muda saa ngapi?
Saa 5 za usiku, saa 4. Ndio.
Na wewe umejichukulia maamuzi kama haya?
Ya, iliwezekana, yani ilibidi iwe hivyo. Ndio.
Pole kwa maex ambao walikutupa. Sasa hivi unakuwa unaajilia vinono au si?
Kawaida tu bro. Ndio.
Una furaha gani kwa kumleta shemeji hapa?
Furaha. Furaha ipo ila na kuna kangine kitu kana misi. Ndio.
Ya, hivi kwanza tuanze, shemeji yetu ambao umekwenda kumuoa anaitwa nani?
Yeah. Hey. Follow ongea.
Okay. Anasikia kidogo ya furaha. Furaha iko nyingi hadi anashindwa hata kuongea. Ni nani ambaye amemuoa?
Yaani Fisi nasikia moyo unashindwa cha kuongea, ana furaha kubwa. Ya kamuoa Anita Queen, mnamjua.
Anita Queen huyu huyu.
Yule Anita Queen na amemuoa. Ila ilibidi wa hivyo. Ya alikujaga jana usiku mida saa 4 saa 5.
Tukapigiwa masimu ya usiku tukaja kushuhudia, basi hakuna jinsi, kaletwa, tukaona basi dogo pokea, hakuna jinsi. Kwa maandalizi mengine tutafanya. Tukaona acha tuambie watazamaji wajue kwanza taarifa ipo, afu kuhusu maandalizi ya sherehe na vingine tutatoa taarifa kama kawaida.
Okay. Kama unavyosikia kabisa kuna wale walio drop comment kuwa mapenzi yale ni ya kiki, lakini kamuoa Anita Queen, ayawi ayawi amekuwa na leo Young Fisi kakua kaoa, amemuoa Anita Queen. Young Fisi, kuna watu ambao walikuwa wanazungumzia kuwa yale ni mapenzi ya kiki nini, lakini sasa hivi umewazirisha, una lipi la kuambia wenyewe wale
Wale.
ambao wanakutizama sasa hivi?
Oh, na wapo kwanza hongera zao kwa kuzidi kunifuatilia mimi. Alafu tena hapo tuseme Makole ya kwa kujipa kazi ya kucomment, si unajua comment nayo muda mwingine wakati kazi bro. Ndio, lakini naomba tu video hivyo kwa upande wangu ya.
Yaani umeshindwa kuvumilia zaidi sana.
So kushinda kuvumilia ibidi tuwe hivyo. Nikizani mkuu anaelewa ni nini. Ya, ilibidi tuwe hivyo, ilibidi tu ni wewe hivyo. Ndio.
Ila wanakuambia ndoa ndoano, umeamua kujikita kwenye ndoano ili uwe samaki umevulika.
Yaani tu bro nikwambie kitu, yani ilibidi tuwe hivyo. Yaani sikupenda sikuoa eti ndo nimependa sana kuoa. Ya maana mimi mtu wangu mwenyewe hajaruhusu nioe kivile. Ila ilikuwa ilibidi iwe hivyo tu.
Ya, nadhani kuwa umesema kuwa umeoa lakini hujaridhika kivile. Kuna kitu gani ambacho unakificha hapo?
Ya hakuna kitu ambacho nimekificha, ila si unajua umri wangu bado mdogo sana. Ya lakini sababu nimependa ililazimika iwe hivyo. Ya.
Ya, kuna muda ambao unasema kwamba sio kwamba nimeoa kwa kutaka kwangu, nimeoa kwa sababu ya kitu fulani. Hicho kitu ni kitu gani
Kitu.
ambacho kimekufanya zaidi sana ukaoa?
Hamna kitu bro.
Hamna kitu.
Ya nimeoa tu nimeridhia ndio.
Ni kitu gani ambacho utakwenda kumwambia Mai ambaye ameingia sasa hivi?
Mke wangu tuseme.
Okay, mke wako, mke Fisi.
Oh, nampenda na nitaendelea kumpenda.
Okay.
Ndio.
Pia kwa wale ma ex ambao walikuwa wanakufuatilia na kukupenda zaidi sana, una kitu gani cha kuwaambia wenyewe kwa sababu sasa hivi wewe ni mtu wa mtu?
Bro, hata niwe mume wa mtu na watu kama wamenipenda, yani wao hawata punguza kunipenda, watanipenda tu. Ya, na sisi nikakataza mtu kunipenda ambaye ananipenda akanichukia bure bure, no. Yeah.
Pia mipangilio ya kutoka kwa Mai inakuwa ni lini zaidi sana?
Yani haya masuala ya familia bro, labda tena niongee na familia yangu afu niulize, maana amekuja jana tu. Ndio.
Okay. Follow Bugatti, una lipi la kudokeza hapo kuhusiana na shemeji yako?
Mimi nitasema tu ameingia kwenye ukurasa wangu, amekuwa kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo hakuna budi, imeshawezekana tuseme tu dogo ilibidi afanye hivyo, maana ujue hadi mtu tu afikie mwanamke kumuingiza ndani. Kwa mengine kwa inbox hawezi kujua kumetokea moja mbili tatu wala nini. Kwa tu kifupi nyewe furahieni tu hivyo, ameoa kifupi, ana mke ndani. Kwa hiyo spoti nyingine anampenda, ndio maana kwa sasa hivi yupo naye. Kwa maswala mengine muuliza sijui maswala nani ya sherehe na nini. Alisema atawajuza tu, nadhani taarifa itatoka kama kawaida, lakini kwanza tunataka mjue hilo.
Okay.
Kwa mengine na mengine tutajua tu hapo mbele. Kwa hiyo msichoke tu kutufuatilia kuhusiana na masuala yetu tunaona mpaka sasa hivi. Ya mpaka hapo yani brother.
Eh bana, kama unavyoona kabisa tunazidi kuupiga mwingi sana kutokea Alexander TV, unyama unakuwa ni mwingi sana, na huyu hapa ni The King nikiwa mitamboni na wanafamilia wa True Music, na Fisi ameshajichukulia jiko. Okay, so nadhani kwamba ameingia katika chama eh? Una lipi la kumshauria kwa sababu ndoa ni ndoano?
Ya mimi dogo nitamwambia tu awe mvumilivu, maana wanawake wako tofauti. Kuna mwanamke atakuja kwa seli nyingine nyingine na nyingine. Kwa hiyo dogo tu achukue subra, bado ni mdogo, mama bado ni mdogo sana. Kwa hiyo imeshabidi nafasi ajisimamia, atoe ule udogo ajifanye mkubwa kwa sababu maana sasa hivi amemiliki mtu, sasa hivi amechukua gharama ya mtu. Kwa hivyo sana anakuwa anajigharamia mara mbili yeye na mtu mwingine. Kwa hiyo tu dogo achukue akili, akae makini. Yaani kibuko wako na kunjwa bado ni mbichi. Kwa hiyo jitahidi sana mwanamke yani amiliki bado angali hapa maya maya.
Okay.
Kwa atakavyozoea nyumba kwa shakuwa kwenye ukurasa wa kumilikiwa kwenye mkono. Ya mimi dogo naambia tu ni mwanaume, ni mwanaume afanya kitu cha maana, ingawaje ndio hivyo bado umri haujaruhusu kama kisa alivyowaambia, lakini imeshatokea.
Piga.
Kwa hivyo umri umeruhusu, ndio maana ameoa. Ya.
Naona familia zinazidi kuongezeka kwa Bana Ponga family.
Ya lazima hata Ibra naye alichukua mzigo juzi hapa Ibra. Mke naye sasa hivi ako na mke ndani hivi. Ya.
Okay. Young Fisi, so mke wako kidogo labda amekuja ana kijacho ama amekuja basi bure?
Oya.
Kuna swali mimi nijibu kidogo hapo. Imagine mtu anakwambia Mwanamke ameletwa usiku. Unajua hapo hivyo kuna style amemuoa. Kwa hiyo kama ni ujauzito amekuja nao, si hatuwezi tukasema hapa kwenye TV atakuwa nini, kwa sababu baada ya ujauzito unachukuliwa kwa vipengele vingi. Na kama ameshikwa nao kwa vipengele ni vingi. Kwa hiyo tu jueni tu tumeoa, kwa mambo ujauzito mtatambua hapo mbele tu. Kwa labda dogo anaweza kuwa sana mgumu kujibu hapo moja mbili tatu, lakini nyinyi waelewa bro. Nadhani hata mimi tutaongea inbox swali tu yaweke hapa sana.
Okay.
Kwa kifupi tumeoa brother, sasa hivi dogo ana mke, chukulieni hilo sana.
Okay.
Yeah.
Aliendi nyuma linaenda mbele.
Kama kawaida bro, kama linakuja mbele mtajua alikuja kwa ujauzito. Maana imagine mtahesabia hata miezi, ameoa mwezi huu kama ni wa 8 kama sijakosea hivi. Kwa hiyo ikifika hata mwezi wa ngapi tena huko jua dogo kule ameoa kwa mimba au ameoa bila mimba, mtajua tu bro. Yeah.
So neno la mwisho kwa mpenzi wako ama mke wako. Sasa hivi sio mpenzi, sasa hivi ni mke wako. Wewe una lipi la kumwambia mke wako na kumkaribisha?
Yo akaribi nyumbani tu. Na nashukuru sana yeye kwa kuja nyumbani kwetu. Yo nitazidi kumpenda kama gisi nilikuwa nampenda angaliki kwao. Ndio.
Okay. So Follow Bugatti, neno la mwisho kwa shemeji yako na watu ambao watakuwa karibu kumpokea shemeji yako mke wa Young Fisi.
Mimi tu neno langu la kumwambia mwanamke wetu au mwelekazi wangu kwa muda mwingine, lazima tu aje na moyo wa uvumilivu. Amekuta hapa kuna familia, hajamkuta mwenyewe. Ajue kuheshimu familia, ajue familia anaishi nayo aje, ajue mume anaishi naye aje kifupi. Kwa hiyo ni mazingira tu ya kutengeneza.
Okay.
Na kuhusu watazamaji wengine nini, nitaambia tu wasikose pale ku drop comment, ku like, comment na kushare tena kama kawaida, na subscribe wasikose, ndio kitu cha kuambia tu.
Okay.
Halafu True Music tuna jambo letu. Baada ya sherehe ya dogo hapo tutawatambulishana kuhusu kazi yetu fulani ambayo tunataka tuipandishe, wataiona tu.
Okay. Okay. Nimesikia alafu huku.
Ndio hivyo hivyo, kuna kazi yetu ambayo tutaposti tarehe 2 mwezi huu wa 9. Ndio kuna kazi yetu. Tunaomba shabiki zetu, shabiki wa Alexander TV mwe macho kwa kusubiri kazi yetu.
Okay.
Ndio.
E bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Zege. Yes, bila kusahau tarehe 9 mwezi wa 9 2023 Alexander Ed ina jambo lake kule Bunagana. Aina ya kukosa, wasanii watakuwepo, wataperform na kuna baadhi ya misaada tunakwenda kuitoa kule kama Alexander Ed. Usikose kufuatilia, fanya kama una subscribe, kulike na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata manukato yetu. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.